Bana, what's popping, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bibi Kajala. By the way, tunafahamu kwamba Kajala ni miongoni mwa warembo ambao kibongo bongo sasa hivi ana trend kinoma noma, na kutrend kwake ni kutokana na vile ambavyo wanaweza kuweka wazi basi yeye na mpenzi wake mtu mzima Harmonize Konde Boy, jinsi ambavyo wanapendana kinoma noma. Tumeweza kuona mara kibao hapa katikati imetokea alotokea, lakini mwisho wa siku waliweza kusameana na mapenzi yao yakaanza safari nyingine. New chapter mapenzi ya Kajala na Harmonize yameweza kuwasanua watu wengi vitu vingi sana. Kuna umuhimu wa kuweza kuwa unampenda mtu wako kwa namna ambavyo hawa wanapendana. Watu wengi sana wamekuwa wakiweza kusifia hii couple ya Harmonize na Kajala na kusema kwamba ni couple ambayo ina mapenzi ya dhati ndani yake, kwa sababu wameweza kukoseana vikubwa sana na mwisho wa siku wakaweka tofauti zao pembeni na wakaweza kuanzisha safari nyingine ya mapenzi yao. Hasa ambacho kina trend this time ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana baada ya kuweza kuona Kajala ameweza kushare picha hizi mbalimbali kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama hii picha ambavyo unaweza kuona amevaa zile cheni za gold ambazo aliweza kupewa na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia mbali na hiyo wako Zanzibar by the way, yeye na Harmonize Konde Boy toka juzi baada ya kuweza kuona waliweza kusafiri pamoja. Inasemekana walienda kwa ajili ya kwenda kushuti video za ngoma zake hizi mbili ambazo ameweza kuzitoa. So Harmonize baada ya kuweza kwenda na Kajala Zanzibar, Kajala akashare picha hizi ambazo unaziona, na hizi picha nimeweza kuona kitu ambacho kidogo kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Angalia vizuri kwenye mkono wa Kajala kwenye hii picha hapa, hichi kidole ambacho aliweza kuvalishwa pete na mtu mzima Harmonize Konde Boy, kuna tattoo ambayo ina herufi R. Hii ni tattoo ambayo inaonekana ni mpya kabisa, imeweza kuongezwa na Kajala na ni kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya yale ambayo kutokea before. Tunakumbuka kipindi cha nyuma wakati Harmonize na Kajala kabla hawajaweza kukoseana kwenye yale ambayo yalikuwa yanatokea hapa katikati, waliweza kuonyeshana upendo kwa ishara hii hii pia waliweza kuchora tattoo wote kwa pamoja, ambapo Harmonize aliweza kuchora tattoo yenye alama K na mwisho wa siku alikuja kuifuta na kuiongezea ikawa Konde Gang. Lakini pia Kajala alichora pia neno H kama Harmonize na mwisho wa siku akaja kuiongezea ikawa ua baada ya kuweza kukosana. So baada ya kuweza kupatana tukaweza kushuhudia Harmonize akawa mtu wa kwanza ambaye aliweza kuchora tattoo ya sura kabisa ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula Kajala kwenye mguu wake. Ilikuwa ni miongoni mwa story kubwa sana. Watu mbalimbali waliweza kumsifia Harmonize kuweza kuona kwamba anampenda kweli Kajala na vitu kama hivyo. So this time baada ya kuweza kuvalishwa pete Kajala, kupewa range, lakini pia kula bata za hapa na pale na mambo kama hayo, lakini zaidi Harmonize kuweza kumfanya akawa meneja wake kabisa. Basi kitu ambacho Kajala amekifanya watu wengi wameweza kukisifia sana, kuweza kuchora tattoo hii kwenye kidole chake cha pete. Na maana tunajua mkono wa kuvalishwa pete ya ndoa na vitu kama hivyo wanasemaga ni wa kushoto, na kama ameweza kuchora pale tattoo ya neno R, ina maana kwamba ndo kaloku kwamba huyu ndo atakuwa labda ni mtu wa mwisho ambaye atampa nafasi ya kuweza kumvalisha pete na vitu kama hivyo. So nimeweza kuona baada ya kuposti picha hizi watu mbalimbali wametoa maoni yao, nitashuka nayo, lakini miongoni mwa watu ambao pia aliweza kuacha comment yake hapa ni mtu mzima Harmonize Konde Boy. Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao pia wameweza kumsifia sana Kajala na kusema natural beauty, yani Kajala ni mrembo fulani hivi natural, alafu ni mrembo kinoma noma. Lakini hakuishia hapo, akacomment tena nyingine ya pili na kusema kwamba sema mtoto mzuri huyu wenyewe, yani akamsifia kwamba huyu pisi yani ni pisi fulani hivi ya kwenda na mambo kama hayo. So comment zikawa ni nyingi sana, naamini miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa natamani kuweza kujua watu mbalimbali watasema nini kuhusiana na hizi comment. Wewe kama ni miongoni mwa watu ambao pia umeweza kuona kile ambacho kimetokea, yani ni maoni yako, tuachie hapo chini down kwenye comment section, tutakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Lakini chini huko sasa comment zimekuwa za namna tofauti. Kuna watu wanasema kwamba picha ya mwaka dada Kajala Frida umependeza kinoma noma, lakini pia mwingine anasema ambao wameweza kuweza kuiona hiyo herufi R safi sana. Mwingine anasema mwanamke mwenye furaha Tanzania kwa sasa, lakini pia mwingine anasema Harmonize unaweza kuna ni sehemu nzuri kinoma. Lakini pia mwingine anasema noma sana, kuna watu ambao wanaweza kuona vile matumbo yanawauma. Harmonize Konde Boy una deserve kuweza kufurahi kaka, enjoy, unaweza kufanya mwanamke wako ana enjoy kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema Kajala mzuri kinoma noma, Kajala unakula bata kushinda hata mtoto wake wakati yeye bado ni binti mdogo, noma kweli. Mwingine anasema mrembo wa Harmonize Konde Boy. Mwingine anasema kwamba nimeweza kuona pisi ya Kimakonde Kajala Frida Mama Tembo umependeza kinoma noma. Lakini pia kuna huyo ambaye anasema kwamba nani ambaye ameweza kushuhudia basi neno R pale kwenye mkono wa Kajala. Lakini pia mwingine anasema hiyo R inamaanisha nini? Ni renji ama Rajabu? Hilo ni swali ambalo anauliza. Na wewe pia unaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na hilo ambalo linaendelea. Lakini pia mwingine anasema mtoto wa mjini unapendeza kinoma noma. Lakini pia anasema wewe ni mzuri, Mungu akutunze. Anasema we don't talk anymore, kama mtoto wa miaka 20 hivi, lakini wewe ukiangalia vizuri Kajala umri umetembea noma kweli. Mwingine anasema dada ulimbebesha msalaba Konde Boy. Noma kweli. Lakini pia mwingine anasema nakupenda sana Kajala, napenda the way ambavyo unaishi na Harmonize. Mwingine anasema kwamba jamani, mtafanya wengine tuonekane kwamba hatujui kupenda, mtupumzishe kidogo basi, akanyosha mikono juu. Lakini pia mwingine anasema kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unawapenda Harmonize na Kajala, gonga like. Mwingine anasema Kajala Frida, napenda the way ambavyo unaishi maisha yako ya kweli, haujajali kile ambacho watu ambacho wanaweza kusema kwamba umekubali kuweza kurudiana na mtu ambaye amekukosea. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema Kajala Uzuri mpaka na furahi. Nikashuka basi na kwenye page ya Mwijaku kujua naye amesema nini, kwa sababu Mwijaku tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao karibu sana na Harmonize Konde Boy, lakini pia Konde Gang kwa ujumla anaisupport sana. Hasa nimeweza kuona alishare post ambayo ni ya picha ya Harmonize, lakini chini akaweza kusema kwamba Harmonize anaupiga mwingi sana. Na hii ikiwa ni baada ya kuweza kuona Harmonize kwa kipindi cha karibuni hapa sasa hivi ameweza kubadilika sana. Hana stress kama ambavyo ilikuwa mwanzo, watu walikuwa wanaweza kumuelezea kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaweza kufanya mambo ambayo ni nje ya uwezo wake na vitu kama hivyo. This time tumeweza kuona amefanya double release kwenye ngoma yake, lakini pia kitendo cha kuweza kufanya Kajala akachora tena tattoo ambayo inasemekana kwamba inamlenga yeye ni kuonekana jinsi gani ambavyo Harmonize anafanya vizuri. Hasa Mwijaku ameweza kuposti picha hii ya Harmonize akasema pia unaupiga mwingi sana kama kumpongeza, lakini ni tweet ambayo aliweza kutweet pia kupitia Twitter yake ambayo juu ina maneno ambayo anasema kwamba Mungu akupe uhai mrefu na maadui zako waendelee kuona mafanikio yako. Wanaungana wanakushindwa, wamebakiza uchawi tu kwenye maisha yao. Akaika hashtag ya Konde Gang for life na kusema good music, good vibe. Haya ni maneno ya mtu mzima Mwijaku kwenda kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokana na haya ambayo anaweza kuendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho pia ni kizuri. By the way, tunafahamu kuhusiana na Kajala. Kajala ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi tunafahamu pia ni manager wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na tumeweza kuona wote wawili wako Zanzibar. Hizi picha zimeweza kupigwa kutokea Zanzibar, na tukiongelea swala la Zanzibar inasemekana kwamba Harmonize Konde Boy na Kajala basi walienda kule na timu yake nzima kwa ajili ya kwenda kushuti video za ngoma zake hizi mbili ambazo ameweza kuziachia this time. Tunafahamu kuhusiana na Ameloa ni miongoni mwa ngoma ambayo ni mpya kabisa, inafanya vizuri mtaani na watu wengi wanaipenda kinoma noma, dance song moja kali kinoma noma. Lakini pia mbali na hiyo tunafahamu kuhusiana na ngoma ya Ntaubeba, ni miongoni mwa ngoma ambayo tumejaribu kuisikiliza, kuichambua kiundani. Ukisikiliza ni ngoma ya mapenzi ambayo inaelezea jinsi gani ambavyo mpenzi ambaye anampenda mpenzi wake yuko tayari kuweza kubeba matatizo yake, shida zake, furaha zake, kila kitu ambacho yuko nacho mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia vizuri hapa katikati, Harmonize amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kubalika kwa vitu vingi sana kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea leo hii hapa kwa Kajala kuweza kuchora tattoo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Huenda basi inapelekea kuonyesha kwamba amekubali kweli Harmonize Konde Boy amemsamia leo yaliyopita ya nyuma, kwa sababu tuliona mwanzo alichora tattoo na akaja akaifuta baada ya Harmonize kukosea, lakini baada ya hapo tuliweza kushuhudia Harmonize akawa miongoni mwa watu ambao walikiri kwamba wazi kwenye media public kwamba amekosea, akaomba msamaha, zawadi kibao, mapenzi kama yote, ikapelekea mpaka unaweza kuona comment zilizokuwa nakusomea hapa nyuma. Mashabiki wanasema kwamba wataonekana kama vile hawajawahi kupenda ama kupendwa kwa sababu ya vile ambavyo Harmonize ameweza kuonyesha care nguvu sana kwa mtu mzima bibie Kajala Frida. So this time habari kubwa ambayo ina trend ndio hiyo. Harmonize ameweza kuchorwa tena kwa namna nyingine kabisa kwa jina la Raji. Unajua kwamba Rajabu ni jina kabisa official la mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo kitendo cha Kajala kuweza kuacha kuchora herufi nyingine ya H na kuchora Raji, basi huenda ameweza kumuona Harmonize katika uhalisia wa maisha yake kabisa ambayo sio ya kisanii. Huenda kipindi ambacho alikutana naye Harmonize alikuwa katika maisha ya kisanii na vitu kama hivyo. So this time labda amechange kiasi kwamba cha kumfanya aamini kwamba ana deserve kuweza kumchora kwa namna moja ama nyingine. So hivi ndivyo ambavyo imeweza kuwa, lakini sijui una maoni gani? Just drop comment yako hapo chini down kwenye comment section, kuangalia kwenye video, subscribe kama bado. For now sina la ziada. Shout out to my producer MK. Till next time, bye bye.